Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Umetoka kuangalia farasi ambaye ametembelea daraja la Tanzanite, daraja lenye urefu wa kilomita 1.03, daraja linalopita baharini ambalo kukamilika kwake litakuwa ni daraja la pili kwa urefu katika madaraja ya sampuli hiyo ambayo itakuwa baada ya lile la Kigongo Busisi, basi hili ndio litakuwa linafuatia kwa urefu. Lakini pia ni daraja ambalo limegharimu fedha ya shilingi bilioni 243 na tumeona pia watu wakifurahia kukamilika kwake. Haya, tuangalie sasa hoja kwenye hoja mezani, na mjadala tulionao hapa ni ufafanuzi kuhusiana na suala la mirabaha ya wasanii, jambo ambalo tumeliona limefanyika hivi karibuni, wasanii wakipata wakivuna kile walichokipanda, naweza nikasema hivyo. Na kumekuwa na maswali mengi kwamba ni vigezo gani ambavyo vinatumika kupima hii mirabaha, kutoa haki hizi kwa wasanii. Ni mjadala ambao tunauweka hapa, na hapa tumebahatika kuwa na watu ambao ni wahusika wa moja kwa moja na swala hili kwa maana ya COSOTA, na tuko na Philemon Kilaka, afisa hakimiliki mkuu wa COSOTA. Karibu sana Kilaka.
Asante sana.
Habari za COSOTA?
Salama kabisa. Habari ya kazi.
Naam. Tuko na Wakazi. Unamjua Wakazi wewe? Tuko na Wakazi hapa. Wakazi, karibu sana.
Shukran, shukran.
Wakazi ni miongoni mwa wasanii maarufu hapa nchini ambaye pia amekuwa akishiriki mijadala mbalimbali kuhusiana na upatikanaji wa haki za wasanii, na tumemwona pia mara kadhaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akijaribu kugusia mambo hayo. Karibuni sana kwenye mjadala. Tutaweza kuangalia pia watu ambao wasanii ambao wameshapata mirabaha yao tayari na wamekwenda COSOTA kupata fedha zao hizo. Lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi yao kwa njia ya mtandao. Tunaendelea kuwatafuta, tukiwapata basi itakuwa jambo jema. Na tuangalie orodha sasa ya wasanii ambao wamekwisha nufaika na suala hili. Na katika ukurasa wa Millard Ayo, Taasisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA imetoa orodha ya wasanii 21 wa Tanzania ambao wameongoza kwa kupata pesa nyingi za mirabaha kutokana na nyimbo zao kuchezwa kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye redio na runinga, ambapo nafasi ya kwanza kwenda kwa Ali Kiba, lakini hapo inaanzia chini kwenda juu. Umeona hapo kina Ray Sile, JD, Abby Chams, Lulu Diva, Mwasiti, Linah Sanga, Njela, Wasama, Sarafina na Andy, na inavyozidi kwenda basi inazidi kupanda.
Yupo pia Mabantu, Jay Melody, Juma Jux, Darasa, Professor J, Mwana FA, Diamond Platnumz, Harmonize, Ibra na Mpunga, Ambwene Yesaya pamoja na Ali Kiba.
Naam. Naam, hao ni ambao wameongoza orodha hiyo ya wasanii 21 ambao mmeitoa. Sasa kwanza kabla ya kuendelea mbele zaidi, hebu tufafanulie tunapozungumzia mirabaha tunazungumzia kitu gani? Tunamaanisha nini? Manake tunasikia mirabaha, mirabaha, wengine wanasema mirahaba. Ni nini?
Neno sahihi ni mirabaha. Hizi ni pesa ambazo zimekusanywa kutoka katika sehemu za biashara ambazo zitatumia kazi za ubunifu. Labda kwenye mabaa, mahoteli, kumbi za starehe, kwenye TV, kwenye redio ambapo kazi za wabunifu zinatumika. Kwa hiyo inaitwa mirabaha. Kwa hiyo kimsingi hizi ni haki za kiuchumi za mbunifu. Hizi zinamrudishia lile jasho lake baada ya kutumia akili, pesa kutengeneza kazi, basi mirabaha ni kama kipato ambacho kinamrudishia gharama zake zile.
Naam, Wakazi, umekuwa mdau sana wa, kabla tujazungumza utaratibu ambao wanautumia, umekuwa mdau sana wa haki za wasanii na wewe pia ni msanii. Unaona nini kwanza kuja kwa utaratibu huu ambao umeanza kutumika, unaona unaongeza nini kwa wasanii wa Tanzania?
Unaongeza urasmi wa tasnia yetu na tunaanza kwenda na kasi ya dunia nzima kwa sababu tumekuwa nyuma kwa muda mrefu. I mean, toka COSOTA imeanzishwa mwaka 99, haki miliki, it's like kumekuwa kuna Makusanyo na watu wanapata, lakini sio kiasi kubwa, na kulikuwa hatuelewi mchakato unavyoenda vizuri. Kwa hiyo walivyoamua kufanya hivi sasa hivi na wameongeza idadi ya maeneo ambayo wanakusanya nani make mara ya kwanza si jukebox na mabasi na nini, lakini sasa hivi wanakuwa wanakusanya kutoka kwenye media pia na sehemu kama hizo. Kwa hiyo wameongeza ule utendaji wigo na jinsi gani ambavyo makusanyo yanakuwa makubwa na wasanii kuwafikia, hususan wasanii sahihi kupata kile ambacho wanastahili, kwa sababu zamani ni kwamba alijiandikisha tu ambaye ana nyimbo nyingi tu ndio huyo anayepata kubwa, lakini sio aliyechezwa zaidi kuliko nini. Kwa hiyo huo tofauti unatusababisha tunaanza kwenda kisasa zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Kilaka, tupe sasa utaratibu wa namna ya kupata hii mirabaha.
Yeah, utaratibu kama alivyoongea Wakazi, sasa hivi na sisi tumejaribu kufanana na wenzetu huko duniani. Zamani tulikuwa tunagawa mirabaha kutokana na idadi ya kazi ambazo umezisajili COSOTA. It was not fair. Kwa sababu watu kazi zao zinatumika, lakini anapata hela kidogo kuliko mtu ambaye amejaza kwenye database kazi zake. Utaratibu tuliofanya ni tumefanya sampling. Tumekusanya log sheet au orodha kutoka kwa baadhi ya vituo vya TV, vya redio. Sasa zile orodha ndio tumezichukua tukaziingiza kwenye database au mfumo ambao unatumika kugawa mirabaha. Kwa hiyo sasa kadiri ya kazi inavyotumika au ile choice au selection ya DJ au mtangazaji kutumia ile kazi, ndivyo hivyo na mbunifu naye anapata pesa nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vituo wametumia kazi ya mtu mara 50, mara 20. Kwa hiyo unapokuja kufanya mchakato ule wa ugawaji mirabaha, basi yule kazi yake iliyotumika sana anakuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo ndio utaratibu uliofanyika kwa ajili ya mgao huu.
Huo ni kwa upande wa vituo vya televisheni na redio. Katika maeneo mengine?
Maeneo mengine katika mgao huu imekuwa kidogo ni ngumu, ndio maana sasa tumeingia makubaliano na kampuni ya kutupatia ile monitoring system ya kuweza kukamata kazi zote ambazo zinatumika kwa maana kwenye TV pamoja na sehemu nyingine za mabaa na mahoteli. Sasa wanaanza kazi Januari mpaka Juni watakuwa wameshakamata zile kazi, tutafanya mgao wa pili. Kwa hiyo sasa ndio maana tukafanya sampling kwamba ni assumption kwamba kituo hiki kazi ilizotumia ndio zile zile ambazo zinatumika kwenye bar au hoteli au sehemu za starehe. Yeah.
Wakazi, nini maoni yako? Umeona listi hapo ya wasanii. Listi ya wengine, unajua wasanii wana mashabiki zao. Wengine wanasema mbona msanii fulani, anaona kama mbona huyu ameonewa, huyu amepata zaidi na vitu kama hivyo. Kwa kilichofanyika, nini maoni yako? Unadhani kuna ufanisi wa kutosha kiasi cha kwamba kilichotokea kinaweza kikawa kinaridhisha kwa wadau wa muziki?
Nimpaga wimbo unaitwa Barua ya Wazi mwaka jana, nikasema siwezi kuponda utendaji wa BASATA na COSOTA kwa sababu wasipowezeshwa inamaanisha wasanii wataendelea kusota. So, kwa hiyo inamaanisha kwamba hata wao wanahitaji wawe empowered kuhakikisha kwamba wana infrastructure yao ya ufanyaji kazi inafanya vizuri. Kama hapa anatueleza kwamba kuna kampuni wameingia nao mkataba ambao itasaidia kwenye monitoring, that's one thing that we are expecting. Lakini kuna uboreshaji ambao unabidi ufanyike katika kuangalia maeneo mbalimbali ambayo hayatoleta mtafaruku. Mfano wa kwanza ulikuwa ni kwamba ujue mraba wimbo ni beat na lyrics, yani mashairi pamoja na beat. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anastahili mraba ni yule aliyetengeneza beat, mtunzi. Na mara nyingi kuna wasanii wengi ambao unaona wameimba sio walioandika. Na kiuhalisia anayetakiwa apate mraba ni aliyeandika lyrics pamoja na aliyetengeneza beat. Kwa hiyo je, wale watunzi wanapata chao haki yao? Je, yule producer, kwa sababu sasa hivi hapa itakavyotokea nikienda studio S2Kizzy ataanza kuniambia sasa hivi bila milioni 5 sikufanyii kwa sababu una mraba. Kwa sababu sisi kama tumetengwa kwenye hilo. So that is a issue ambayo we have to look at. Alafu kuna technicalities zingine. Kwa mfano, mimi nikichukua wimbo wangu nikaupeleka ukatumika kwenye filamu. Je, na mimi mraba naupataje kwenye ule wimbo wangu kutumika kwenye filamu? That technical, kwa sababu that's also an area ambayo inabidi upate pesa. Mimi nyimbo zangu zikitaka kutumika kwenye filamu za Netflix, waga wanatafuta kwenye simu, wanakuambia tunaingia mkataba kwa ajili ya kutoa hizo licensing rights ambazo zinakupa mraba in perpetuity, ambayo ni sasa sana hii hapa. Kwa hiyo hii ni biashara.
Mi siwezi kuanza kusema pale katika ile list mimi nitakiwa niwe top 20 kwa sababu it's like na kiuhalisia mi sichezwi kama wanavyochezwa wasanii wale. Kwa hiyo ushindani wa kibiashara utaendelea kuwepo, si kwamba serikali imeamua kutupa hela wasanii wote kwa wote tunapata vipande sawa. Ni kazi yako inavyofanya vizuri ndivyo idadi ya pesa utakayoipata, lakini bado kuna hivi vitu lazima vikae sawa. Alafu of course ili uweze kupata hizi pesa lazima uwe umejiandikisha COSOTA, na ili uende kujiandikisha COSOTA lazima uwe BASATA inakutambua. Wasanii wengi hawajafanya hivyo. Nilichokuwa naomba au nataka kuona ni COSOTA, BASATA kuchukua efforts ku reach kwa wasanii kwa workshop na nini, kuwaeleza umuhimu wa hii. Sasa hivi kuna wengi wameona umuhimu wake, kuona watu wanapata hela, watu wengi wameanza kukimbia kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo it's like hizi workshops zikifanyika hususan kwa wasanii wachanga zitasaidia wengi zaidi wataenda kule na wakielimishwa na kueleweshwa, watu wataanza kufurahia mziki. Tunajifanya mziki ni biashara wakati wengi wanaingiza hasara badala ya faida. So hizi workshops zinahitajika. Na je, tunalinda vipi haki za watu ambao bado hawajajiandikisha wakifika pale wakute mirabaha yao siku ya mwisho?
Ndio. Haya, tuzungumze na miongoni mwa wasanii ambao wamenufaika na hili. Sarafina yeye amekuwa miongoni mwa wale walioingia 21 bora unasema wale wasanii 21 ambao nyimbo zao zinachezwa zaidi, na yeye yuko katika nafasi ya 13 kama tulivyoona hapo awali. Sarafina, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Karibu sana. Kwanza umejisikiaje kuwa miongoni mwa hao 21 gumzo nchini, wasanii 21 ambao nyimbo zao zinapigwa zaidi hapa nchini, ukiwa nafasi ya 13? Kwanza umepata shilingi ngapi?
1,800,000.
Sawa.
No.
Sawa sawa kabisa. Ongera sana. Kiasi ambacho umekipata na nafasi ambayo umeona umeipata, unaizungumziaje?
Asante.
Unaona ndio kile ambacho ulikuwa unastahili ukipata?
Honestly, kwanza tu nipongeze serikali ya awamu ya sita pamoja na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo katika kufikia hatua hii, kwa sababu ni hatua kubwa katika sanaa yetu, na kwa namna moja ama nyingine lazima tungefikia hapa kwa sababu wenzetu tayari wameshafikia hapa, na this is where the direction ya muziki ama sanaa inaelekea. Kwa hiyo one way or the other lazima tungeadapt. So najisikia vizuri na ni kitu ambacho kiko positive, labda naweza nikasema kwangu mimi ninavyokiona, na kinatutia moyo kuendelea kufanya kazi na kuendelea kuwa dedicated katika hii sanaa na kuichukulia kama biashara kama zilivyo biashara zingine. So kwangu mimi it's a very positive thing. Yeah.
Sarafina, wewe ni msanii wa kizazi kipya na katika tasnia hii ya muziki hauna muda mrefu sana kama nakumbuka vizuri, mwaka 2018 kama si 2019 ulikuwa mshindi wa BSS na hapo nyota yako ikaanza kung'ara.
Yeah.
Sasa umeingia katika kundi hili la wasanii ambao nyimbo zao zinachezwa zaidi. Na ukijaribu kuangalia kuna wasanii pia ambao wamekuwepo kwa muda mrefu ambao pia umewazidi. Kwako wewe hii ina maana gani, na pengine ni nini ambacho ungependa kuwahimiza wasanii wengine kuhusiana na kuona kwamba kuna fursa huku ambazo zinaweza kuwafanya wakanufaika na kazi zao?
To be quite honest, unajua mimi pamoja na timu yangu we're just putting in the work. Yani tunafanya tu kazi, tunahakikisha kwamba tuna produce kazi, tunakuwa consistent na vile vile tunajitahidi promotion ili kazi ziweze kuwafikia watu ili ziweze kutumika. So honestly sisi nguvu yetu kubwa tunaiweka katika kufanya kazi. Labda ningewashauri tu wasanii kuendelea tu kuweka kazi, put in the work. Na hiki kitu ambacho kimeanzishwa lazima kiwe na changamoto zake mwanzoni, lakini I believe kwamba tunapoendelea kwenda mbele ama kuadvance, vitu vitaendelea kubadilika na vitaendelea kuadvance na itakuwa kama inavyotakiwa kuwa. Lakini hapa mwanzoni lazima kuwepo kuna changamoto mbili tatu, lakini tutafika tu. Ni kitu ambacho kiko positive. Kwa hiyo mimi nawashauri wasanii wenzangu tuendelee tu kuweka kazi, kutia kazi yani.
Umesema ni kitu ambacho kiko positive, umekipokea katika mtazamo chanya.
Yeah.
Lakini unajua hata kama kuna mafanikio lakini kwa na changamoto, kama msanii mdau muhimu pia wa muziki, kwa mamlaka hizi zinazohusika kwa maana ya COSOTA hasa, ni kitu gani ambacho unaona kwamba wakirekebisha hapa mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi?
Yeah.
Una ushauri gani kwao? Unaona kwamba wanafanya kwa ufanisi asilimia zote, ama kama msanii unadhani kuna maeneo yafanyiwe kazi ili haki yenu iweze kupatikana vizuri zaidi?
For me it's too early to tell, sema kweli, lakini nawapongeza tu kwamba ni hatua nzuri hapa tulipofikia, lakini najua kila kitu ambacho kinaanza lazima kiwe kina changamoto zake, na siwezi kuzi highlight zile moja kwa moja sasa hivi, lakini nafikiri kuna watu wengi sana ambao wameshazisema. Na mimi labda huko tunavyoendelea kwenda mbele nitaweza kusema mambo mawili matatu ambayo labda yanaweza yakarekebishwa ili tuendelee kusonga mbele zaidi, lakini so far mi naona ni jambo zuri.
Haya, tutarejea kwako pengine hapo kuendelea na mjadala.
Yeah.
Asante sana Sarafina kwa kuungana na sisi hapa. Tumeona, nataka kujua tu picha wasanii wamelipokeaje hili na wanalizungumziaje. Tumeona limepokelewa katika mtazamo chanya, lakini nimemuuliza hapo kwamba ni changamoto gani ama ni kitu gani ambacho anaona kinapaswa nyie wenyewe mnaona ni changamoto zipi ambazo mnazipata? Je, katika kukusanya hii mirabaha mnapata changamoto yoyote? Kuna watu ambao labda wanawakwamisha kwa namna moja ama nyingine, na ni kwa namna gani sasa mnafanya kuhakikisha mnatatua hizo changamoto?
Changamoto zipo, hususani kwenye zoezi la ukusanyaji mirabaha. Sio kila mtu anakuwa tayari kutoa pesa. Yeah, kunakuwa na ugumu. Sawa, tuna kanuni ambazo zinatupa mwongozo, zinaweka madaraja kwamba kila baa kutokana na classes, kama ni baa nyota 5 ilipe kiasi fulani, ya kati ni ile ndogo.
Ndio.
Lakini bado tunakuwa na changamoto pia kwa maana ya nguvu kazi. Watu, maana sisi tunatakiwa tufike tutembee Tanzania nzima. Aha, lakini tuna watu wachache, ila tumejaribu kutatua hiyo changamoto. Tuko kwenye mazungumzo na Wizara ya TAMISEMI kwa maana kwamba tufanye kazi na maafisa utamaduni kwa sababu wapo nchi nzima, wao watatusaidia, tutawapa mwongozo wetu nini kinatakiwa kifanyike.
Ndio.
Lakini pia changamoto nyingine ukiacha kwenye makusanyo huko ni kwenye usajili. Aliongelea hapa wakazi kwamba kweli sasa hivi kuna kelele, maproducer wengi wanasema haki zao hakuna, hamna mtu amepata pesa.
Ndio.
Watu wa kwenye media au radio na TV wao wanacheza kazi, wanamjua msanii tu, lakini hawajui ule mchanganuo, nani mtunzi, nani producer. Sasa lakini angekuwa amejisajili COSOTA, sisi tuna mchanganuo. Unapokuja kujisajili COSOTA unasema mimi ni producer, mimi ni mtunzi, mimi ni mwandishi. Kwa hiyo zile database, ile taarifa inakuwa kwenye mfumo tayari. Inapokuja kazi kutoka kwenye kituo cha redio tunaingiza kule, zile shares zinagawanyika, kila mtu anapata haki yake. Kwa hiyo unaona kama mfano, kama mchukulie mfano P-Funk, yeye alichukua initiative ya kuja kusajili zile haki zake, kwa maana zile kazi ambazo alizifanya kina Juma Nature kina nani. Kwa hiyo kuna shares ambazo alizitamka zikaingizwa kule ndani, ndio maana hata kwenye mgao huu na yeye ametokea. Yeah.
Sasa hebu sasa tuweke sawa hapo, tuambie japo hata kwa muhtasari hivyo viwango ambavyo mmeviweka kuanzia kwenye hivi vituo redio na runinga, lakini pia hizo sehemu nyingine.
Yeah, kanuni inafanyiwa marekebisho, kuna viwango vipya, lakini viwango vilivyotumika vilikuwa ni 500,000 kwa vituo vya redio vyote.
Ndio.
Lakini kwa mwaka mmoja.
Kwa muda gani?
Yeah. Lakini mabaa kuna 350,000, 250,000, 50,000 vya visnack vidogo vidogo. Kwa hiyo kuna kanuni ambayo imeweka mchanganuo. Hivi ni viwango ambavyo
Hebu tufafanulie vizuri na hicho kiwango, mchanganuo wake unakuwaje sasa kwa idadi, kwamba wimbo wa msanii umechezwa labda mara ngapi, Hiyo ina yani mnahesabu vipi kwamba bana
Yani wao ujue
Inakuwa ni kama ada ya
It's a
wanachokifanya
mwaka.
blanket license.
wanachukua overall, alafu sasa sisi huku based on percentage percentile ile ndio unajua kipato chako kiasi gani. Kwa hiyo it's like kwa mfano tunakuja hapa tunachukua 50,000, nje hapa 50 50 50 50 hivyo kwa mwaka, and then ile inayopatikana but based on mtu umepata ulicheza kiasi gani ndio percentage ya ule mraba wote. Kwa hiyo ndio maana kuna uhitaji wa wewe kuwa known hupo ili uweze kupata share ya ile percentage.
Aha.
Yeah, and basically that's the way it is.
Sawa sawa.
Na mipango ya kugawa mirabaha kwa wasanii ni kila baada ya muda gani?
Ni kila baada ya miezi 6 tunagawa mirabaha. Yeah.
Na kwa fedha hiyo hiyo lakini ya kwa mwaka mmoja ambazo mnachukua katika maeneo haya.
Ndio. Yeah.
Sawa. Wakazi, uligusia kuhusiana na asilimia hiyo ya kuwalipa maproducer, waandaaji wa muziki na watu wengine, na kumekuwa na mjadala niliona pia mahala ikisema kuwa msanii anakuwa ameshamlipa tayari pengine mtunzi wa nyimbo, sasa kuna haja gani tena baadaye kuja kupokea mrabaha?
Wow, okay. Ya, watu wanashindwa kufahamu kwamba inapokuja kwenye swala la beat production, producer hata kama akikuuzia we beat bado ana haki na ile beat, kwa sababu ubunifu wake bado unaendelea kuwepo huko pale. Kwa hiyo watu wanachanganya kwamba ile unapolipia studio time mtu anavyoitengeneza afu anakukabidhi ni kama vile ndio mwisho wa yeye kuwa na umiliki wa ile beat, sio sahihi. Kwa hiyo nikija pale nikikwambia beat ni nani, ile ni leasing price kwamba naitengeneza na kukodisha, unaenda kuifanyia unachokifanya, lakini kitakachopatikana on the back end bado mimi nina entitlement ya 50% ya hicho kitu, au tuwe tukakubaliana. Kwa mfano naweza nikakusema na kulipa premium price kwamba bwana, hii beat nitakuuzia kwa milioni 1, alafu mimi nita retain mraba wa 40%, unaona, badala ya 50% au 30%.
Ndio.
Kwa hiyo ile form ndio itakayosema, ambayo itakuwa iko COSOTA, itasema kwamba okay, huyu producer entitlement yake ni 30% kwa sababu jamaa upfront alikuwa ameshalipa premium price. Kwa ni makubaliano. Na ndio maana hata kwa mfano kwa sasa hizi watu wanaoandikia wasanii nyimbo anapewa konyagi au na 1,000 na laki 50,000, anaandika wimbo, wimbo unakuja kumuingizia mtu mamilioni. Lakini kiuhalisia yule mtu inabidi abaki kwenye chain of production pale jina lake na
Yeye inakuwa imeishia hapo kwa. Na umiliki.
Ili anufaike na
percentage yake aendelee kunufaika in perpetuity.
Umekuwa katika mijadala pia hii na wasanii, unadhani uelewa wa masuala haya mirabaha, haki bado unahitajika ziada?
Yes. Unahitajika sana, ndio maana nawasihi COSOTA na nikaa nasema tushirikiane kufanya hizi workshops, kuelimishana. Watu wengi hawaelewi, yani people don't get it. Unaona? Kwa mfano hapa, sio tuseme kwa ubaya, kwa mfano unamuuliza Sarafina changamoto, yeye kapata mtonyo, unamuuliza changamoto, changamoto kati mimi nina hela. Unaona? Kwa hiyo hawezi kuona kwamba kumbe naweza nikapaswa kupata hela nyingi zaidi, angalau nimepata hela. So she won't see changamoto hapa sasa hizi. Na sio kwamba ni kwa ubaya. Kuna watu sasa ambao they have no clue of what's going on. Kwa hiyo kuna haja ya kuwasaidia.
Philip, naona kuna kitu kinakukereketa.
Nitaka niongezee hapa kwa Wakazi alipoongelea kuhusu maproducer. Tuna kanuni za mgao inaitwa distribution rules.
Yeah.
Kule kuna percentage kwamba wimbo mmoja una 100%,
Yeah.
Aha.
lakini 100% itagawanyika kutokana na contributors wangapi.
Contributors wako ngapi?
Mwenye akimiliki ana 50%, mwenye akishiriki ana 50%.
Walioshiriki sasa
Kwa sasa mimi kama ni mtunzi lakini kuna mwandishi, tutagawana ile 25 25.
25.
Upande mwingine wakishiriki kuna producers, kuna nani, watagawana ile 50.
50 iliyobaki.
Yes, yeah. Kwa hiyo utaratibu huko hivyo.
Na inaonekana sasa wengi wa hao waandishi na producers hawafahamu hilo.
Yeah, they don't understand.
Yeah, wafahamu. Kama alivyosema Wakazi, kuna haja kubwa sana sisi ya kutoa elimu, especially elimu ya usajili.
Na baada ya kutoa hii mirabaha kuna kitu kinaonekana hakieleweki. Hebu tufafanulie shida inakuwa wapi? Kwa sababu kuna wasanii ambao wamepata nyingi na wengine wakawa wanalinganisha, mbona huyu msanii huyu nyimbo zake zinapigwa zaidi, lakini huyu amempita huyu. Yaani sio unaelewa kitu kama hicho. Na hasa pia unajua kwa sasa hivi kunakuwa na kambi, msanii anakuwa na kambi yake, huyu anakuwa na kambi yake, unaona. Kwa hiyo kunakuwa na huo ushindani. Shida inakuwa wapi?
Nafikiri pia kitu ambacho watu hawajajua ni ile sampling tuliofanya kwamba tulichukua log sheet au playlist kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo wengi wanasema mimi kazi yangu imechezwa si mwezi wa ngapi huku nyuma, unaona eh? Mwingine anasema kwamba mwezi wa 12 kazi yangu ilihit sana. Kwa hiyo ni kipindi hicho cha hiyo miezi Wa 7 mpaka wa 11 ndio tulichukua hizo log sheet tukazifanyia mgao. Lakini kama nilivyosema awali, mtu anapata pesa kutokana na matumizi. Kwa kadiri kazi yake inavyochezwa ndivyo unapopata pesa nyingi.
Tupe utaratibu wa wasanii na washiriki wote wa kuunda nyimbo hizi ama wimbo. Anaweza akafanya nini naye ili aweze kuwa sehemu ya mgao huo pengine katika siku zijazo?
Aha, kwa mgao wa mbeleni ni kuja kujisajili. Haje msanii, haje mtunzi, haje producer, kuja kutamka kwenye form, kwenye ule wimbo wa msanii. Maproducer wengi sana wanakuwa nyuma sana. Anakuja msanii anatamka haki zote yeye peke yake. Unapofanyika mgao anachukua pesa zote mwenyewe. Lakini wanapokuja wote wanakuwa tayari tunaingizwa kwenye database. Hata mtu wimbo unapocheza kwenye redio, ukija ku search wakati unaingiza majina yale yanatoka ya watu wenye wale walioshiriki. Kwa hiyo akija kusajili mtu wa upande mmoja, ina maana upande mwingine wanakuwa wanakosa haki. Kwa hiyo cha msingi wabunifu wote anayejijua kwamba ameshiriki kutengeneza wimbo fulani, wote waje COSOTA kudeclare sehemu zao za ushiriki.
Mimi nafikiri njia sahihi itakuwa iwe mandatory studio au wamiliki wa studio na producers wao wanaenda kuchukua zile form, COSOTA zinakaa studio. Form ambazo zinaonyesha split sheet zile kwamba huyu atakuwa ngapi. Kwa hiyo mtu anapopeleka wimbo aje na form inayotoka kwenye studio iliyokuwa produced ambayo ishajaa kwamba hiki kimejaa kimejaa, kwa hiyo nyinyi mnatakiwa muipokee ikiwa imejaa na vipengele vyote.
Ndio.
Kwa sababu that way inamaanisha kama wimbo umetoka studio alafu mtu ambaye alifuata form ndio huyo huyo amejaza kila kitu, ni tatizo. Lakini kama ilijazwa na producer alafu artist ndo akaileta, inamaanisha kila kipengele itakuwa kimejazwa. Split sheet ni muhimu sana hiyo, unaona? Na itasaidia haki za hata wanaoandika muziki.
Philemon, umesema kuna watu mnashirikiana nao ili muweze kuona sasa namna ya kufanya vizuri katika kukusanya kwenye sehemu nyingine kama vile kwenye mabaa, kwenye mikutano hii ya promotion na vitu kama hivyo. Ni lini sasa tutarajie hilo?
Tutarajie by the end of June, mwisho wa mwezi wa sita, kwa sababu makusanyo huwa yanafanyika Januari mpaka Juni, Julai ni mgao.
Ndio.
Ehe. Na makusanyo ya Julai mpaka Disemba, mgao ni Januari. Yeah.
Kwa utarajie kwa mfano msanii ambaye alipata kiasi fulani, kama ingekuwa imefanyika pia na huku kwingine ingeweza kuongezeka zaidi, sio?
Yeah.
Tuambie mnafuatiliaje pia kwa upande wa kazi ya msanii wa Tanzania ambayo inatumika nje ya Tanzania? Mnafuatilia vipi? Kwa mfano labda kazi ya wakazi inatamba sana huko ng'ambo. Haki yake inapatikanaje?
Tuna maridhiano ya kimataifa, mikataba ya kimataifa na vyama dada vya kimiliki duniani. Tumesaini na zaidi ya nchi 54. Kwa hiyo mkataba unasemaje? Nilindie kazi na mimi nikulindie kazi za watu wako. Nikusanyie na mimi nikusanyie. Kwa hiyo usipopeleka zile taarifa sikuletei. Kenya wametuletea juzi taarifa za watu wetu. Wao wanatuma taarifa za nchi zote, sisi kazi yetu kuwa ni kuzichambua, ku identify watu wetu. Tumeshawapelekea. Vile vile South Africa, Capasso, kwenye digital platform walituletea taarifa na tumezichambua tukawapelekea, ndio wakatulipa ile milioni 21 ambayo sasa imeingia kwenye mfuko wa utamaduni. Yes. Kwa hiyo tuna mashirikiano hayo. Yeah.
Lakini mmeshafanya kwa kiwango gani? Kwani mmeweza kufanikiwa sasa kwa nchi zote au ni kwa baadhi ya nchi tu?
Kwa sababu sasa kwa baadhi ya nchi, na sasa hivi ndio tumeanza, kwa sababu mashirikiano yale yako zaidi kwenye media, kwa sababu ndio watu wao wanatokea sana sana. Kazi nyinyi si mnakuwa na choice ya kumcheza mtu yeyote wa ndani na nje. Kwa hiyo ni katika ile selection ya kazi za ndani na nje ndo tunapata mashirikiano mazuri, kwa sababu tunawapelekea watu wao kule na wao waweze kuchambua.
Haya, turejee kwake Sarafina. Maanake kwenye mjadala amesahaulika. Sarafina, tulikuwa tunazungumza hapa namna ambavyo pia wasanii mnaweza mkanufaika, kazi zenu zikanufaika kwa sababu kazi yako inaweza ikawa hapa ndani ya nchi lakini pia hata huko nje ya nchi. Na ukijaribu kuangalia sanaa, muziki, filamu ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewapa utajiri ama vimebadilisha maisha ya wasanii wengi sana duniani. Unadhani wasanii mnawezaje kupata haki zenu ama kufanya muziki wenu ukapata maslahi makubwa pale ambapo unatumika kimataifa?
Literally nafikiria kwamba ambacho tunakifanya ni sawa na hivi haya mambo ya mirabaha pia inaweza ikatusaidia vile vile. Yeah, so yeah.
Sawa sawa. Unadhani wasanii wanauelewa huo sasa kwamba kazi zao zinaweza zikawatengenezea zikawa ni biashara pia hata nje ya nchi, na wakajua pia namna ya kufuatilia haki zao pale ambapo kazi zao zinatumika nje ya Tanzania?
Nafikiri kama alivyosema Wakazi ama nafikiri nimemsikia vizuri, semina inatakiwa itolewe ama workshops ili watu ama wasanii waweze wakapata uelewa zaidi kuhusu haya mambo kuanzia hapa tu, yani hata sio mpaka nje ya nchi tu, yani kuanzia hapa then ndo tupewe vile vile nchi za nje. Na vile vile napenda kumcorrect kidogo Wakazi, sio kama sijaona changamoto. Changamoto nimesema kila kitu lazima ambacho kinaanzishwa lazima kina changamoto zake. Kwa hiyo mimi nimesikiliza mjadala hata kabla sija join in, mambo mengi sana watu wameshayasema, hata yeye pia amesha highlight changamoto nyingi sana, kwa sababu coverage ya mirabaha bado haijaridhisha. Ukiangalia kwa waandishi, kwa producers na nini, bado haijafika huko, na vile vile hata sehemu ambapo inakusanywa I don't think kama wamefikia ile coverage ambayo inastahili kufikika. So nasikiliza changamoto zote kubwa ambazo zimekuwa highlighted. Mimi yani ni kwamba ni the same changamoto. Kwa mimi nimesupport tu kwamba ni kitu kizuri vile vile, japokuwa kina changamoto zake wakati kinaanza.
Sawa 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 Fina.
Yeah.
Kabla hatuja kuacha endelea na majukumu mengine, tunajua kwamba wasanii wengine huwa chini ya management wakiwa wana watu ambao wanawasimamia.
Yeah.
Kwa mfano kwako wewe, kwa upande wako wewe katika management hizi za wasanii, swala la mirabaha kwenye mikataba hii ambao wasanii wanakuwa nayo na management zao linaangaliwa vipi? Management zinawawezesha vya kutosha ama kunakuwa na hali fulani labda ya ukandamizaji kama ambavyo tumesikia pia baadhi ya wasanii wakilalamika?
Nafikiri kuhusu mambo ya management ni makubaliano tu. Wewe na management yako mna makubaliano ya namna gani? Kama yanagandamiza, utagandamizwa, lakini kama kuna fairness katika makubaliano, sidhani kama utagandamizwa.
Naam, Sarafina, asante sana, shukran sana.
Yeah.
Nakushukuru sana. Hivi ni ngoma yako ipi ambayo ime kuwezesha kupata hicho kiasi?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba ngoma fulani exactly ndio imeni
Unaona kati ya hizo za kwako zote ni ipi ambayo unaona hii ndio imenifikisha hapa?
labda nikiangalia kwenye charts zangu ama kwenye zile analysis za mauzo na nini na ile frequency ambayo nasikia zikipigwa kwenye maredio na nini, labda naweza nikasema I'm not really sure, lakini labda sio kitoto.
Haya basi, afu nasikia kuna ngoma mpya umeachia, pengine nikupe nafasi hii uweze kuitambulisha kwa mashabiki zako.
Yeah, kuna ngoma ambayo nimeachia jana inaitwa Wamerudiana. Ni nyimbo tu ya mapenzi ambayo inaongelea usaliti. Yeah, so ni story ambayo inaelezea usaliti ambako mpenzi wangu kaachana na mpenzi wake alafu akaja akaniacha tena. Kwa mimi I'm a victim ya usaliti. So inapatikana kwenye digital platforms zote pamoja na YouTube channel yangu Sarafina TZ na kwenye social media zote kama Sarafina TZ. Yeah.
Kwa mpenzi wako amekuacha akarudiana na ex wake.
Ndio, kaniacha kwenye machungu.
Pole.
Asante.
Haya, asante sana Sarafina, shukran sana.
Thank you. Thanks for having me.
Asante sana. Najua sio kweli, ni sanaa tu hiyo. Najaribu kumchokoza hapo, kumpa pole. Nimuulize hapo kuhusiana na issue ya management. Hii inakuwaje? Management ya wasanii kuna namna yoyote ambayo inaweza ikahusika kufanya sasa msanii apate zaidi ama asipate zaidi? Kuna namna yoyote management inaingia hapo?
Hapana, kwa Utaratibu wetu hapana, haihusiani kabisa.
Mm.
Hapana.
Right, ujue umiliki wa kazi, executive producer ni yule mtu ambaye anawekeza kwenye kazi izalishwe.
Mm. Ah.
Yule anaweza kaa na haki na mrabaha ukitoka, lakini at the end of the day management ni mtu ambaye anakusaidia ili vitu viende sawa tu.
Mm.
Kwa kama yeye hajawekeza hela kwenye ile kazi, hawezi kuwa na mamlaka yoyote juu ya mrabaha ukija.
Eh.
Ila executive producer, mtu ambaye ameweka hela kazi izalishwe, ndo kama alivyosema Sarafina, makubaliano kwamba okay, me as executive producer I retain this, sababu haki ya contributor na ya mzalishaji, vitu viwili tofauti.
Ndio. Eh. Eh.
So kuna percentage based on kama yeye amewekeza hela, lakini sio kwamba wewe ni meneja wangu alafu eti una haki na mrabaha.
Mm. Maanake kuna nyingine bana unakuta wanaweka makubaliano kila unachokipata asilimia fulani ulete
Yeah.
Kinaenda.
kwenye management.
Yeah.
Sasa hii ya mirabaha na yenyewe pia wengine wanaweza wakakalculate bana, wewe umepata kiasi fulani, kiasi fulani ulete huko.
Kama hana haki nayo
Kama ukileta mkataba unasema hivyo,
Eh.
unasema hivyo.
then inakuwa hivyo.
Eh.
Kuna swali ulimuuliza Sarafina kwamba ni nyimbo gani zimemfanya mpaka akapata mirabaha.
Eh. Eh. Mm.
Nadhani labda hajapata nafasi kuanzia siku ya tukio, siku zile tarehe 28 ajaje ofisini.
Ndio. Ndio.
Unapokuja ofisini pale unapewa print out ya mirabaha.
Ndio.
Sasa ile inaonyesha ni nyimbo gani zimetumika na kila wimbo imeingiza kiasi gani, na pia hata inaenda further ukitaka kujua ni kituo gani kimetumia ile kazi yako.
Mm. Ndio.
Kazi yako.
Mm. Kwa hiyo unaweza msanii ukishapata unaweza kufuatilia pia data ukajua kitu gani ambacho kimekuingizia zaidi kati ya zile kazi zako.
Yeah. Yes, yes. Yeah, yes. Ndio, ndio.
Kilaka, kuna baadhi ya kazi ambazo kwa hapa nchini zimefungiwa, lakini unakuta baadhi ya nchi za nje zinapiga hizo nyimbo. Mkipokea taarifa za mirabaha pengine ya kazi hizi, nyinyi mnafanya nini?
Of course, ile ilikuwa swala la BASATA, lakini kwetu sisi kwa mambo ya copyright ni haki yake.
Eh.
Kazi imetumika kule, ikija kule lazima apewe.
Haki yake, kazi imetumika,
Eh.
Yes.
apewe chake.
Eh.
Ingekuwa inapitia BASATA then sasa wao wangesimama na sheria zao.
Eh. So swala la kufungia bali swala la BASATA hilo.
Naam.
Eh, lakini nyie ni haki
Yes.
Haki
kwamba bana kazi
Yeah.
mtu anapata ya kwake.
yangu mimi.
Yaani kwenye copyright tuangalie quantity or quality.
Eh.
Yaani sema tu tunajali sheria za nchi nani, sheria nyingine zinasemaje.
Hata kama kazi
Mtu anaweza aka act vyovyote tukamsajilia, lakini tunaangalia pia na maudhui yakoje.
Eh. Eh. Naam.
Yeah.
Haya, tukiwa tumalizia Wakazi, unaona kwa mjadala ambavyo tumeuona, lakini pia kwa namna ambavyo pia umekuwa ukifuatilia haya mambo, unadhani sasa ni kitu gani kifanyike kwenye sanaa yetu, kwa wasanii wenyewe, lakini pia kwa mamlaka, wizara inayohusika na mambo ya sanaa, lakini pia taasisi kama hizi COSOTA, BASATA, ili kuinua muziki na kuondokana na ile hali unakuta mwanamuziki amepata umaarufu mkubwa, anajulikana, hata watoto wadogo kwa kijijini wanamfahamu, lakini unakuta maisha yake anaishi kwa kujificha, anaogopa hata kupanda daladala kwa sababu watu wanamfahamu, lakini hali yake ya uchumi haijabadilika.
Cha msingi zaidi ni ile inclusiveness. Tuendelee kushirikiana, unaona, kushirikishana, kushirikiana na kushirikishana, very important. Na hii hatua tumeipiga kidogo. Zamani it's like wasanii na COSOTA maadui, wasanii na BASATA maadui. Sasa hizi kuna watu kwenye bodi, kuna wako ambao ni wasanii, ukienda hata BASATA vile vile watu mahusiano yame improve.
Kabisa.
Mahusiano yakiimprove zaidi haya ina maana between wasanii wenyewe, vyama, shirikisho, BASATA, and then wasanii wakijiandikisha katika sehemu mbalimbali, and then hizi workshop tunazosema zikiwepo, watu wakaelimishwa, tutaenda nafasi sehemu nzuri zaidi. Lakini wasanii uelewa wao nao inabidi uongezeke. Yaani kwa mfano hii issue ya mirabaha, watu wakumbuke kitu kimoja, mrabaha hautokutajirisha, bali ni sehemu ya urithi wa kazi yako. Yaani kwamba ni milele, kazi zinaendelea kupigwa. Kwa hiyo mimi nikishafariki miaka 50 mbele, nitakaoacha watoto na wajukuu watakuwa wanafaidika na kitu nilichokifanya kipindi kile.
Familia.
Uchumi ukikua inamaanisha utakuwa unapata kiasi kikubwa zaidi. Lakini si kwamba kesho utaenda kujenga ghorofa kwa sababu ya mrabaha. Na ukizingatia njia duni ambazo tunazo. Lakini vile vile serikali iwekeze kwenye hivi vyombo vyetu vinavyotusimamia. Ujue kwa mfano hata wizarani tulikuwepo sisi ni kama, yani ile sanaa ni kama by the way. Naona nakumbuka kipindi kile kulikuwa hadi na habari tupo nao. Tulikuwa tunaomba hata restructuring ya wizara ili kwamba focus iende kwetu pia as much as inaenda kwenye michezo na vinginevyo. So Ni muhimu sana serikali iweze kuwekeza vyombo vyetu hivi viweze kuwa na infrastructure za kutosha. COSOTA ilikuwa iko chini ya viwanda na biashara, lakini kwa sababu kuonekana kwamba inadili na sisi sana, ndio maana ikahamishwa kwenye wizara ikaletwa kwetu. So it was okay move, nice move. Sasa efforts kama hizo za kutambua tatizo na kulifanyia kazi na kuwawezesha hawa, sisi tutanufaika zaidi, kwa sababu mirabaha ambao Alikiba ameongoza inaweza ikadouble au ikatriple kama ufanisi ukiongezeka, na utaongezeka kama hawa watakuwa wamewezeshwa na wamepewa miundombinu na human resources za kutosha. So that's the important thing. Nakumbuka maneno ya Charles Mwijage, alikuwa waziri wa zamani wa viwanda vya biashara. He told us, it was like tuanze, akiwa akiimply holistic approach ya kufanya kitu. Yani tuanze kufanya kitu kupata matokeo huku tunakiboresha. Ndio situation ambayo tumefika sasa hizi. Sasa now let's get better, let's talk, tufanye research na tushirikishane so that we can get better. Everybody, kila mtu, wasanii wote wana njaa. Lakini tukionekana kwamba hii ni njia mojawapo ya kupata hata shilingi 2-3 za kodi, watu watashiriki na litakuwa zoezi zuri kabisa.
Asante sana Wakazi.
Yeah.
Naam, shukran sana Wakazi, lakini pia shukran sana Philemon kwa kuwa nasi hapa. Bila shaka watu wamefahamu sasa, wameelewa kuhusiana na mambo ya mirabaha inakuwaje.
Mwanga ule.
Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Shukrani sana.
Naam, Wakazi na Philemon kutoka COSOTA alikuwa nao hapa, lakini pia shukrani zimwendee Sarafina, msanii wa kizazi kipya, kuzungumzia hili fafanuzi kuhusiana na utaratibu wa mirabaha kwa wasanii nchini Tanzania. Naitwa Goodluck nikiwa na Hilda, tunaendelea, usiondoke.